Habari za wakati huu wapenzi watazamaji, popote mnaponitazama. Leo nataka kuzungumza jambo moja dogo sana ambalo ni muhimu sana katika jamii. Katika dunia kuna jambo linaloitwa uhusiano wa kijamii. Tunazungumzia habari ya afya ya kijamii. Ili uwe na afya ya kijamii ni lazima uwe una uwezo wa kuishi vizuri na watu. Mtu ambaye haishi vizuri na watu, huyo kijamii hana afya. Sisi tunasema hana afya kabisa. Ili uwe na afya kijamii lazima uishi vizuri na watu. Sasa leo katika video hii tunaenda kujifunza jinsi gani unaweza ukafanya ikiwa mtu atakukosea. Yaani pale unapokutana na mtu anakukosea tu pa, nini cha kufanya? Je, unatakiwa kupigana? Je, unatakiwa kulipiza kisasi au unatakiwa kufanya nini? Leo tutaenda kujifunza. Hii itatusaidia kuishi vizuri na watu wengine katika jamii. Ikitokea mtu amekukosea, aidha anaweza kawa ndugu yako wa karibu sana au mzazi wako au mtoto wako. Unajua siku hizi katika dunia kumekuwa na matatizo mengi sana. Wazazi wanaingia katika migogoro na watoto wao. Wakati mwingine hadi wanatokea kugombana mpaka kuuana. Inasikitisha sana matukio haya. Ni kutokana na kukosekana kwa afya ya kijamii baina ya watu hao. Na wapi walikosea? Walikosea eneo moja tu. Nini cha kufanya endapo mwenzako au mtu yeyote akikukosea? Leo naenda kuongea na wewe jambo la kufanya mtu akikukosea. Jambo la kwanza, mara tu baada ya kuona mwenzako amekukosea, cha kufanya nenda mfuate, nenda kaongee naye, kazungumze naye kuhusiana na lile kosa alilokutendea. Na huyo mtu akikubali atakuomba msamaha, na akikuomba msamaha huyo tayari ni rafiki yako milele na mtakuwa marafiki kuliko kawaida. Wengine wanapigana, wanalipiza kisasi. Hizo ni njia ambazo ni dhaifu sana katika dunia. Kulipiza kisasi au kupigana ni dhaifu sana katika kusolve matatizo. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kumwendea mtu akakubishia, akakudharau, akakuona wewe huna cha kumwambia. Nini cha kufanya? Je, hapo ndipo upigane au ufanye nini? Hapana, hautakiwi kupigana. Bado yule mtu anatakiwa kuwa rafiki yako tu, kwa sababu mwanzo mlikuwa ni marafiki. Nini cha kufanya? Nenda kwa mwenzako mwingine, rafiki yako, au anaweza kawa hata rafiki yake yeye au rafiki yako wewe. Mchukue muende wote wawili mkazungumze naye kwa vinywa au kwa midomo ya watu wawili watakaozungumza. Huyo mtu lazima ataelewa, lazima ataelewa, na mwisho atakuwa rafiki, kwa sababu mtakuwa mmesuluhisha ule mgogoro baina yenu. Na hiki kitu ni muhimu sana katika jamii, kwa sababu kinatusaidia kuishi vizuri katika jamii, na hii ndiyo afya yenyewe ya kijamii tunayoizungumzia. Mambo ya kusema sema mitaani mtu akikukosea, hiyo pia ni njia dhaifu. Na kama wewe unayenitazama huwa unafanya hilo swala, mtu akikosea unaanza kumsema kwa mwingine kabla hujamuendea, uache mara moja, kwa sababu wewe afya yako ya kijamii itakuwa ni mgogoro. Ili uwe na afya bora kijamii, lazima ufanye hizo hatua ambazo tumejifunza. Asante kwa kunisikiliza, natumai umepata somo katika video hii. Mimi ni Emmanuel Sanga, uwe na wakati mwema.